Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, na yeye ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana hii reality show, kutaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea huko, na nimetoka kuletea story. Kuna kipanda ambapo Fantana pamoja na Zari Boss Lady wamekutana na wakaanza kuzungumza pia kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kati yao pamoja na Diamond Platnumz. Na Zari Boss Lady anamchana Fantana, anamwambia Fantana, listen, kama nikitaka kupata mtoto mwingine na Diamond Platnumz naweza nikafanya hivyo, kwa sababu hakuna kinachonishinda kwa yule bwana, na ukumbuke pia mimi tayari nina watoto wake wawili. Kwa hiyo manake kama nikitaka pia kuongeza mwingine naweza kufanya hivyo. Lakini Fantana kuna kaubishani pale ambako kalitokea, watu wakaanza kusema sijui ni nini ni nini, unajua zile kama kaubishani fulani, kwa sababu walikuwa watu zaidi ya watano. Na Fantana akasema okay, at this point, katika hii hali jamani, mimi siwezi kuzungumza lolote kuhusiana na Diamond. Kwa akawa kama amemind. Unaona bwana Zari kujigamba pale na nini kujitapa, ni kama vile anamchana Fantana, so Fantana akawa kama amemind. Sasa baada ya Fantana kumind, Zari Boss Lady akamwambia kwamba unaonekana una wivu sana wewe, unaonekana una wivu sana. Lakini Zari akamwambia haujui upande mwingine wa Diamond Platnumz. Anasema na soon utauona huo upande mwingine wa Diamond Platnumz. Anasema Diamond Platnumz sio huyu ambaye ana pretend to be kwako. Unaona bwana kwamba si Diamond Platnumz huyu ninayemfahamu mimi ambaye Diamond ana act kuwa kwako kwamba ni msafi ni nini yuko shwari. Lakini Zari Boss Lady anamhakikishia Fantana kwamba soon utauona upande halisi, upande mwingine wa Diamond Platnumz. Ni mtu wa drama sana. So manake Zari anaamini kuwa Diamond Platnumz ni mtu wa drama. So Fantana asione kwamba eti kama yeye kafika sana kwa Diamond, no. Kwamba yuko tayari kupigana kwa sababu ya Diamond, kwa sababu Zari anamwambia Diamond Platnumz ni mtu wa drama sana. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kiboko huu, anasema kwamba Zari jamani kapata kiboko yake. Juma Lokole huyo amekuja hapa na kuandika kwamba Zari kapata kiboko yake. Huyu akaja akasema kiboko huu na midomo ambayo kwamba na midomo ambayo hayakutani. Yaani huyu dada ana sura ambayo haieleweki jamani. Anasema kwamba afadhali Zari Boss Lady, afadhali hata Zuchu. Anasema ila Diamond Platnumz sio hizi zake za siku hizi hazielewi. Anasema kwamba ama anataka apate kikombe cha kuwa na mademu wabaya duniani. Yakaja akasema pia kwamba anapenda mood ya Nadia na Kai kwa sababu pia naye alikuwepo. Yakaja akasema yani yuko cool, alafu walishia wapi sijui na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kipindi kile Nadia si ndo yuko na penzi zito na kwamba yuko na penzi zito na AKA, so hanaga shobo sana na huyu dada. Yakaja akasema kwamba alimgundua tapeli ndio maana akaenda kwa AKA. Anasema but Nadia akamwambia Fantana Diamond Platnumz ni tapeli, na ndo kaonesha mpaka picha ya Zuchu na Diamond Platnumz, lakini dada hata hataki kuamini na hataki kuelewa. Fantana inavyoonekana ni kwamba amedata sana kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema huyu Zari hana akili. Anasema tungefanya kwamba tungefanya surrogate. Anasema bado hizo mbegu ni zake na Diamond Platnumz. Kama hamtaki mtu mbegu zake za kwamba kama hamtaki mtu mbegu zake za nini? Unaona bwana. Huyu akaja akasema hakuna cha kiboko wala kwamba hakuna cha kiboko wala tembo. Anasema kashapigwa one night stand akatuliza huko. Anasema hata ongee nini haifanyi yeye kuwa Zari Boss Lady, apambane na mziki wake, bado ana safari ndefu. Anasema kwamba malaya asiyekuwa na thamani. Eti katoka na Diamond Platnumz na hakuna alichokipata. Kwa sababu kwamba sasa wewe kinakuuma nini mtu kwamba mtu katoka hadi mtu katoka kimapenzi hadi mtoto kama mbuzi. Huyo Zari alikuwa anamjua nani hapa East Africa zaidi ya mamake na babake. Anasema kwamba ametoka na Diamond Platnumz kimapenzi ndo akajulikana. Angelikuwa kwamba angekuwa manake wa mama wangekuwa sijui ana maana gani jamani.
Mwingine pia akaja akasema kwamba hii kipindi sijui wanataka wafuatiliwe tu, kwamba hiki kipindi sijui wanataka wafuatiliwe tu, maana naona hamna lolote zaidi ya kiki zote hizo. Akaja akasema kwamba I don't want kids. Anasema kwamba for a woman to say that she is bomb, she is so dumb. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani Zari the Boss Lady anagombana na kila mtu mpaka anakera. Sehemu ya kwanza akagombana na Ani, sasa hivi tena akagombana na Fantana. Yani ni mgomvi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba ukiona anachukiwa sana ujue, ukiona unachukiwa sana ujue wewe ni mshindi. Anasema Zari ni tishio bwana. Huyu akaja akasema lakini Zari kapani kibure. Anasema hiyo ni show tu, hakunaga vitu serious, vingine viko scripted. Sasa cha kutusumbua na mibarua yake mirefu ni nini? Naona bwana kwamba Zari the Boss Lady anajisumbua tu bure, yoyote ni show, vitu vingine viko scripted. Kwa sababu kwamba lakini Zari kapani kibure, okay. Kwa sababu kwamba huyu dada Fantana naomba aje Tanzania kwanza, anikomeshe huyu Zuchu, akili mkae sawa, kuwa Simba hamtaki ila bado yupo. Anasema kwamba eti tell him fu. Anasema what bwana. Huyu akaja akasema kwamba I'm sorry Juma Lokole, Zari Boss Lady hakupata kiboko. Anasema kwanza mwambie kwanza, naambie vipi Baba T anaweza jiangalia. Anasema Fantana sio mwanamke ni mwanaume, ndio maana ana furahi kumpata Diamond Platnumz. Do. Haya, wanaweka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.